Bana kumnani mtoto.
Mimi kwa jina naitwa Diana Shamba Muindi kutoka mkoa wa Manyara. Nisikitisha kuona tukio hilo jana saa 4 ya usiku. Mpangaji mwenzangu alikuja kuniomba simu ili aweze kumulika mtoto wake. Nikamuuliza mtoto ndugu yangu, mtoto yuko wapi? Akanijibu, mtoto wangu amechukuliwa na baba yake. Mtoto wako amechukuliwa na babake? Babake kwani yuko Babati? Akanijibu hapana. Alivyonijibu hapana, baadaye akanifuata, naomba simu yangu bwana, nasikia sauti ya mtoto analilia chooni. Nikamwambia wewe uliniuliza kwamba mtoto amechukuliwa na babake? Akaniambia bora kama vile nasikia sauti ya mtoto, naomba simu. Nikampa simu. Akanifuata mimi chumbani kwangu, naomba simu. Nikampa. Akaenda kuhakikisha mwenyewe. Akaenda alipopata ndo akarudisha jibu, akaniambia jamani fulani, mimi nimeona, mimi Diana, mimi nimeona nani mtoto wangu chooni, naombeni msaada wenu. Na mimi nikaendelea kuwaamsha majirani zangu, nikawaamsha wapangaji wenzangu, jamani, hili tukio lilotokea naombeni tusaidiane. Tufenyeje? Tusaidiane wote. Nikaanza kuwaamsha majirani, nikawaamsha wapangaji wenzangu. Kuna mpangaji mwenzangu ambaye naishi naye hapo ndani, nikamwamsha nikamwambia, wewe unavyolala mwenzangu, kuna tukio limetokea huku. Akamwambia kuna tukio gani? Nikamuuliza, Eliza kaamua kumtupa mtoto wake chooni. Asiniambie kwamba bwana yake anajua kwamba mtoto, bwana hayupo Babati na bwana mwenyewe hajui sehemu anayoishi. Akaamua akanijibu, Diana usifanyie jazba bana, usikasirike. Nikamwambia bwana, ili jukumu mimi nitalifanyia kazi. Akaniambia Diana usifanye hivyo. Mimi nikaamua kuamsha majirani ili ushahidi kamili utimie. Akaniambia Diana usifanye hivyo. Nikamwambia wewe tulia. Nikawaamsha majirani, nisaidieni msaada wenu, nisaidieni kumtoa mtoto chooni. Mtoto nikasaidiwa kutolewa chooni.
Uliwafuata nani vijana?
Vijana nikawaamsha vijana wenzangu au wapangaji wenzangu, nikawaamsha wakaenda kumtoa. Walipomaliza kumtoa, mimi nikaenda kumwamsha baba wa jirani na wa nyumba ya pili nikamwamsha, na nyumba ya tatu nikaenda kuamsha. Jamani, njoeni oneni ili tukio ni sahihi analolifanya huyu mama. Wakasema kuna nini? Njoeni nisaidieni. Tukahakikisha kumuona mtoto. Mtoto kwa kweli ameugua, ameungua. Nilipomwangalia nimeungua, nikamwita Josefu, Josefu, Josefu mjukuu wangu njoo.
Mtoto anaitwa Josefu.
Anaitwa Josefu.
Josefu na
Mi baba yake simjui. Jina la baba ndo simjui, lakini jina la mama najua anaitwa Eliza. Hata Eliza mwenyewe simjui baba yake anaitwa nani. Akaendelea kuroroma na mimi. Neno la mwisho alilolitoa kule hospitalini akasema kwamba Mama Rehema, mimi siku nikitoka huku polisi, mimi na wewe. Ninaposikia kwanza story tu huko mtaani, alishawahi kumuua mtoto wa kwanza ambaye uzao wake wa tatu mwaka juzi alimuua kazikwa Babati Day.
kwa huyu mtoto wake ni wangapi hivi?
Wanne.
Kwa na watoto wengine.
Amefukuzwa na wazazi kwa tabia zake, nasikia anavyofanya. Yeye ni mzaliwa Kateshi. Yeye ni mzaliwa Kateshi. Ila sijui kinachoendelea mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe nimechoka na imenichosha kweli, kwa vile ni mzazi kama mimi, kwa kitendo alichokifanya iliniuma sana.